Mama yake alipojifungua kilikuja kutokea kitu kama kaupele fulani hapa kichwani pembeni hapa. Baadaye nikamwambia, we mama, asubuhi, we mama vipi, mbona mtoto umuoshe uchafu? Kumbe ni kidonda kale kaupele kale. Anapomuosha yule mtoto analia sana. Nikagundua aka ni kakidonda ni. Nikaona kesho kinazidi. Kesho yake kinazidi, kinazidi kwenda huko. Ni kidonda. Ndio nikaanza huduma kumpeleka mahospitali wakati na wiki 2. Kupeleka hospitali na kuta wanasema sijui si ni vidonda vya kawaida. Nikakuta kile kidonda kinazunguka kichwa kizima. Kinakuja huku, mara nyingine yani unapotikisa kichwa inaonekana kichwa kinataka kama kufunuka vile. Unaona? Kama kichwa kufunuka vile. Basi nikawa naendelea kumhudumia, alipona baada ya miaka 2 na miezi 4. Yaani hapa amepona kabisa. Nitumia gharama nyingi sana, kama milioni ngapi? Nitumia kama milioni 4 na kitu kipindi kile, miaka 96, 97. Tumia kama milioni 4 na kitu. Ikawa yule kijana ndo kupona pona kwake mpaka kuanza darasa la kwanza, mpaka kuja kuanza hatua hizo. Alivyoanza hatua hizo mpaka kuanza uimbaji, alivyoanza darasa la kwanza, darasa la 4 ndo alianza uimbaji. Darasa la 4. Kawa ni mtu wa kujitenga tenga tu. Kujitenga tenga akiwa peke yake, anaimba imba. Mara nyingine utakuta mama yake amfokee, lakini yeye akawa hapendi, ndio maana muda mwingi akawa anapenda kujitenga. Asisikie sauti ya mtu, ila angalie tu mambo yake. Ndio historia ya huyu bwana tangia alipozaliwa mpaka kufika hatua ile. Kufikia. Na taarifa nyingi huwa nilikuwa napata kwa wadogo zake. Mimi nikawa nakosa muda namna ya kumfuatilia mambo yake. Nikawa napata kwa wadogo zake wana miaka kama mwingine na miaka kama 8, mwingine na miaka 7, wamefuatana fuatana wadogo zake. Wako kama watatu hivi. Ndio walikuwa wananipa, wanaenda kuangalia kwa jirani, wanakuja kuniambia mimi nikiwepo, kwa sababu sana sana huwa nyumbani napo sikai mimi. Sikai, naweza nikakaa labda wiki 2, miezi 2 sipo. Wiki 2 nyumbani, miezi 2 tu miezi 3 sipo. Kwa kupata taarifa zake sana sana ni kwenye familia. Kwenye familia kwa wadogo zake. Kwa huwa mimi nashukuru sana kwa kiwango alichofikia. Mimi najua ni kipaji chake. Wala hamna swala lolote lile. Sababu mimi namfahamu tangia alipoanza mdogo toka shule ya msingi. Nikiwa nikimuona naimba imba, huwa nikimfikiria naangalia huyu jamaa vipi anaendeleaje, kuna nini? Nakuta yani muda mwingi anajitenga, anapenda kuimba imba, anapenda kutunga tunga mashairi. Muda mwingi kwenye geto lake nyumbani kijijini utakuta yani akirudi shuleni anapenda kujitenga sana, kukaa peke yake. Anakaa kutunga tunga mashairi. Basi nikasikia huko akienda alivyoenda sekondari form 1 wakawatafuta waimbaji nini shuleni pale, akawa ameshinda pale shuleni, kaonekana yeye ndio mwimbaji mzuri sekondari form 1. Kawa naendelea hivyo hivyo mpaka form 4 alipomaliza, kafaulu kwenda form 5 6. Hivyo hivyo napo shuleni kule form 5 6 alikuwa mwimbaji mzuri, kaonekana pale shuleni hakuna mtu ambaye anaweza kaimba kashindana naye. Zaidi ya kumpa hongera na juhudi yake pamoja na mlezi wake, mimi nikiwapa hongera waendelee na kuwa na juhudi zaidi ya hii walioifanya tangia Meshack alipoanza kushirikiana na mlezi wake hapa. Mimi ndo hicho, sina lingine.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri Dogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.